Okay, Lugano, tuanze na hili hapa. Ni kweli ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hakuna mchezaji kama Pacome Zouzoua wa Young Africans?
Ukisema hakuna mchezaji kama Pacome Zouzoua, hapana. Wapo ambao wana uwezo na thamani kama ya Pacome Zouzoua. Yupo Anicet Oura ambaye ana thamani sawa na Pacome Zouzoua. Yupo mchezaji mgeni nani huyu? Libese ni mchezaji mwenye value kama ya Pacome Zouzoua. Labda tukija kutofautisha kati ya hawa wachezaji wawili, sawa, au watatu, au watu walioko Simba na Pacome, manake hapa anashindanishwa ni Pacome na wachezaji walioko Simba. Pacome kasha prove tayari ubora wake. Pacome kafanya mambo makubwa, sio mtu wa kumshushia heshima hata kidogo. Mimi sio mzee wa black and white, mimi sio chawa. Wachezaji ambao wako Simba wameingia haraka sana kwenye kikosi cha Simba kwenye ubora ambao unatisha kuliko Pacome alivyokuwa ameingia ndani ya kikosi cha Yanga. Pacome alichukua muda sana mpaka kuja kuaminika kuwa bora ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini kwa upande wa Simba tunaona Libasage kashaingia michezo mitatu tu, kafanya mambo makubwa ambayo yanatishia sasa ubora wa watu wengine. Umeelewa? Anicet Oura ambaye anazungumzwa, yeye ndo alikuwa mchezaji wakati wakicheza Pacome na Anicet Oura kwenye timu ya ASEC Mimosas, Pacome alikuwa anasubiria bench akisubiria Anicet Oura aidha apate majeraha au mwalimu aseme nimpumzishe au aone kabisa kwamba sasa upepo wa Anicet Oura natakiwa niingize nguvu nyingine, ndo alikuwa anaingia Pacome Zouzoua. Na wote hao wawili washawahi kuwa ma MVP pale ASEC Mimosas kwa nyakati tofauti. Lakini Anicet Oura ni mchezaji ambaye wanasema watu ambao wamemshuhudia feinting ambazo naziona anazifanya Pacome Zouzoua sasa hivi. Darasa kubwa alifanya kwa Anicet Oura. Kabla hajatua Anicet Oura Tanzania kucheza ligi, hajagusa mpira wowote. Mimi nilizungumza haya mambo, nadhani nilizungumza na Bentv kama nakumbuka vizuri, na kama sio Bentv, wale ambao nazungumza nao nishazungumza nikawaambiaje, Anicet Oura kuna watu ambao mimi baada ya kusikia tetesi kufuatilia vyanzo vyangu kuhusiana na Anicet Oura, anasema huyu ni mchezaji ambaye Pacome Zouzoua alikuwa analichukua darasa kutoka kwa nani? Anicet Oura. Lakini bahati nzuri ni kwamba Pacome Zouzoua alitangulia kufika Tanzania. Amekaa ndani ya ligi ya Tanzania almost misimu mitatu sasa hivi, si ndio? Msimu wa kwanza ulikuwa mgumu, msimu wa pili kajisimika kwenye ubora mkubwa kabisa, heshima na vitu kama hivyo, mpaka watu wameanza kupiga nywele za Kipacome. Pacome limekuwa jina kubwa, na sasa hivi ukisema tumkosee heshima Pacome kwamba ni mchezaji wa kawaida, mpira utakuhukumu. Umeelewa? Na ukweli ni kwamba Pacome ni mchezaji mkubwa, lakini ukisema uwalinganishe na wachezaji wengine ambao wako ndani ya Simba labda kwa muda mrefu ambao wamekaa muda mrefu, naweza kasema kweli hakuna mtu akufanisha na Simba kwa muda mrefu, lakini kwa ubora, kwa muda mfupi ambao wamekliki mapema, Pacome hakukliki mapema kama ambao wamekliki kina Anicet Oura. Si unaelewa? Black and white iko hapa. Pacome alistruggle sana, yani kuingia haraka na kuwa na jina kubwa ndani ya Yanga, kwa sababu kuna majina kama kina Aziz Ki aliwakuta wako pale. Pacome anaingia, Faisal Salum ndo anatoka. Watu walikuwa na beza kwamba kama ndo ingizo la kuchukua nafasi ya Faisal Salum bado, umeelewa? Alikaa kaa kidogo pale, baadaye ndo akaja kutengeneza jina, na ni baada ya kuondoka Aziz Ki ndo ambapo akaja kutengeneza jina kuwa mkubwa ndani ya Yanga. Lakini ni mchezaji mkubwa Pacome. Kwa muda aliokaa tunaweza kusema Pacome ni mchezaji ambaye ni MVP kwa sasa ndani ya Yanga, kwa sababu katuprove katika vipindi vyote hivyo kwamba ni MVP hata katika msimu uliopita, sawa, licha ya kwamba kwa maana Charles Ahoua ndo alifunga magoli mengi, lakini ukimhitaji MVP, value ya MVP, valuable player, ukisema MVP ni most valuable player, ina maana mchezaji mwenye thamani kubwa zaidi ya wachezaji wote.
Unajua watu wanazungumzia kuwa MVP basi ni yule mchezaji ambaye analipwa hela nyingi. No, mwenye thamani kubwa, aliyefanya mambo makubwa, aliyeutendea haki mpira ni Pacome Zouzoua. Lakini kwa sasa hivi mara baada ya maingizo ya wachezaji kama Anicet Oura, kama Libasse Gueye, tayari utawala wake wa misimu iliyopita uko kwenye ushindani wa ubora wa wachezaji walivyoingia. Sasa tukitaka kuwasubirisha hawa kwa muda fulani, tuseme huyu mchezaji ni bora ya material ya Pacome au yuko chini ya bora ya material ya Pacome, tusubirie muda. Lakini kwa muda huu ambao wameingia na kuonyesha tofauti na Pacome alivyokuwa ameingia, hawa ni tishio kwa Pacome. Sijui kama utakuwa unanielewa vizuri. Yaani Pacome alivyoingia hajaingia kama walivyoingia hawa.
Moja kwa moja wamewaka.
Hawa wameingia tayari imekuwa talk of town. Tayari ndani ya Simba usipomuona Anicet Oura, usipomuona Libasse Gueye, timu ikifungwa watakuuliza kocha, hawa watu walikuwa wazima, kwa nini hawajacheza? Kwa sababu wameprove kila kitu kwamba ni bora kwa wachezaji ambao wako Simba. Hao watu wawili wanaweza kumchallenge Pacome kwenye ubora aliokuwa nao, kwa sababu wameshaonyesha kwenye michezo michache ambayo Pacome alikuwa hajaonyesha kwa kiwango hicho, wao wameonyesha. Kwa hiyo tukizungumzia kwa level ya Pacome na ubora wake, Pacome ni mchezaji bora, lakini kuna watu ambao wanamchallenge kwenye ubora wake kwa sasa ambao ni Anicet Oura, lakini pia na Libasse Gueye. Kwa maana ufalme wa soka la Tanzania wa Pacome uko hatarini. Uko hatarini wakati wote, unaweza kaenda kwenye mtu mwingine endapo kama Pacome asipokuwa na consistency ya msimu uliopita, kwa sababu inaonekana kati ya hao watu wawili ndani ya Simba kuna mmoja atakuwa anazungumzwa sana, ana madhara makubwa sana. Si kama unaelewa?
Nimekupata.
Yes.
Jana Buba ameweza kutumbuiza magoli yake mawili mechi yake ya kwanza na kikosi cha Young Africans na akaondoka na magoli yake mawili. Ni nyota njema kwa Young Africans au tuseme kwamba wamecheza na timu ambayo daraja ya chini?
Of course ubwabwa wa kushiba unauona kwenye beseni. Kwa hiyo beseni ambalo linamuonyesha Buba ni ubwabwa uliojaa, si ndio? Ubwabwa uliojaa kwenye mpira wa miguu unaweza ukaona katika vitu tofauti. Of course kuna magoli ya Buba, Buba, si anaitwa Buba? Sasa kuna magoli ya Buba, yani umekutana nalo tu, halikutengenezwa, hukuonyesha uwezo wako convert nafasi kwa goli, haujaonyesha ubora wako kwenye kitu chochote. Lakini Buba ambaye ni mchezaji mpya ndani ya klabu ya Yanga ambaye alikuwa anacheza Angola, yeye ni raia wa Gambia, ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa ubora wake ndani ya kikosi cha Yanga, anaenda kuisaidia timu. Yaani Yanga kwa mchezo mmoja ambao tumeona, licha ya kwamba amecheza na timu ya daraja la chini ambayo tunaizungumzia Cosmos Politan. Yaani ni mchezaji ambaye anakupromise kuwa mchezaji bora ndani ya kikosi cha Yanga, lakini akiwa amebeba vitu vingine vingi ndani yake, kuna bahati ya huyo mchezaji. Yaani ukifika kwenye nchi yoyote ile, ukikutana na wenyeji wamekupokea vizuri, mazingira yamekupokea vizuri, si ndio? Na wewe mwenyewe unajisikia vizuri. Yaani wewe hiyo ndo nchi yako yenye bahati ya kuishi. Umefika tu mara dili imekuja, umepata hela, si umefanya nini, mara kitokea ujue hapa, yani ndio unafika tayari. Kwa sababu kisaikolojia, yani kisaikolojia ile nchi utaanza kuifurahia.
Nyota njema onekana asubuhi.
Kisaikolojia tayari wale watu walioko mle ndani wanakuona kwa jicho la aina gani. Si umeelewa? Buba kaingia ndani ya Yanga kama ambavyo aliingia Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ile ni picha halisi ya Mayele kwenda kucheza ndani ya Yanga. Hakuingia na makelele kwenye usajili wake, hakuingia kwenye matarajio makubwa kwenye usajili wake. Matarajio makubwa yalikuwa yanaonekana wakati akiendelea kuwepo uwanjani akifunga. Mimi namfananisha Buba na Fiston Kalala Mayele alivyoingia Yanga, naye ataenda kufanya makubwa kwa sababu saikolojia yake sasa hivi iko perfect. Kama Pedro Gonçalves alienda kumchukua Buba huko alikotokea akiamini kwenye ubora wake, athari ambayo ingemwathiri kwenye utendaji wake wa kazi ilikuwa ni masuala ya kisaikolojia, utendaji wa kisaikolojia, pressure ya timu kubwa kama Yanga. Mechi ya kwanza hujafunga, umefunga, hujafunga, si hujafunga, hujafunga, alafu watu walikutegemea sana, saikolojia yako lazima ishuke, sio? Lakini ameanza mechi ya kwanza akafunga. Dakika ya 13 Kafunga, dakika 23 kafunga, alafu mgongoni mwake namba anayovaa jezi yake na namba 10 na ngapi? 13. Hiyo inaonyesha Buba kaingia na bahati ndani ya klabu ya Yanga na huenda akafanya makubwa ambao wengi hawakuwatarajia.
Shukrani sana.
Asante.